Ya kwenda Japani na kurudi salama. Pili, pia nishukuru Watanzania wote ambao walikuwa wakituombea kwa ajili ya mashindano ya Tokyo Olympics. Tumeenda tumerudi salama, na nadhani haina haja sana kuongelea mashindano kwa sababu watu wengi wametazama kwenye ma TV na wengi wamejadili. Lakini nachukua nafasi hii pia kushukuru serikali kwa sababu walikuwa pamoja na sisi tangia tulivyoenda na kurudi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumzie mambo machache sana katika, unajua, mambo ya michezo haya. Cha kwanza, nadhani Olympics sio mchezo wa lele mama kama jinsi watu wanavyofikiria. Unajua kuna watu wengine wale wanaokosoa hasa ni ambao hawajui yaani mchezo ukoje au riadha ikoje au unavyoambiwa Olympics ni mchezo wa namna gani. Olympics ni mchezo ambao unakusanya wachezaji nyota wote wa dunia wanakutana pale, na mtu haendi pale kwa kuteuliwa. Hata mimi sijateuliwa na chama changu cha riadha. Nilifikia vigezo ndio nikaweza kwenda. Ndio maana mnaona idadi watu wachache ambao wamefikia. Ukizungumzia, kuna kitu nilikuwa na tafakari kwamba watu wanasema kwa nini wamepeleka wachezaji wachache na wakati tuko watu zaidi ya milioni 60. Sasa kuna jambo ambao watu wanataka walifikirie. Nafikiri kuna kitu ambao pia wafuatiliaji wa michezo hii hawajatambua kwamba wanaulaumu sana mchezo wa riadha Tanzania, lakini wanasahau kwamba Olympics sio kwamba inatakiwa iwakilishwe na mchezo wa riadha peke yake. Olympics imekusanya michezo yote, lakini ukiangalia mpira sisi hakuna mtu aliyeenda, kuogelea hakuna Mtanzania aliyeenda, baiskeli hakuna mtu aliyeenda, hata wale ambao wanalenga zile shabaha, hata zile upinde ule hakuna aliyeenda, lakini riadha tu ndio wamebahatika kupata wachezaji watatu. Kwa hiyo mimi nadhani kwa maana hiyo inatakiwa riadha wapongezwe kama wanaweza kupeleka wachezaji hata wachache, na michezo yote hii hakuna mtu aliyepeleka mtu hata mmoja. Kwa hiyo riadha, naomba wapongeze riadha. Kwa mfano mgeni rasmi, naomba nizungumzie swala moja. Kwa mfano tukiangalia kwenye ngumi, tuna wachezaji wazuri ambao wanafanya vizuri hapa ndani ya Tanzania. Kwa nini wasiende Olympics? Au labda kanuni zao haziruhusu kwenda Olympic? Mimi nadhani kwa sababu wewe uko hapa, ujaribu kuliangalia hilo swala kama kuna kanuni ambazo labda zinaweza zikarekebishwa. Kwa sababu kuna wanafanya vizuri, mbona kuna wachezaji wengi wanatoka nje wanakuja wanapiga wanawapiga ngumi hapa. Kwa nini wasiende Olympics wale? Ili taifa ndio liwakilishwe na kila mmoja mwenye uwezo wa kuliwakilisha kimataifa. Na ukiangalia kwa mfano kwenye ile kutumia ule upinde, ni upinde wa kisasa kweli, lakini nadhani hata sisi tuna wawindaji ambao wanakaa kule porini. Mtu anaweza kalenga ndege mdogo kwenye mti mrefu kule, akamlenga ndege na akaweza kumpiga. Kwa tufanye namna yote kama inawezekana. Sijajua kama kuna chama kile cha shabaha, lakini lazima tuangalie hilo swala kwamba tunaweza kutafuta wale wawindaji, tukatafuta na ule upinde wa kisasa, watu wakafundishwa wakaweza kwenda, kuliko kutegemea mchezo mmoja. Kwa maana hiyo naomba niwafahamishe Watanzania na watu wote kwamba Olympics sio mchezo wa riadha peke yake. Sababu mimi naona kama kuna watu wanaamini kwamba kwenye Olympic au kwenye Commonwealth labda ndio Tanzania tunaruhusiwa kwenda riadha peke yake. Tunaruhusiwa kwenda michezo mingine, lakini hatufikiagi viwango, na tutakiwa tujue hilo jambo. Kwa kuanzia sasa tuweze kuangalia kwamba ni namna gani tuweze kuwezesha vyama vyetu viweze kuwekeza na kutafuta watu ambao wanastahili, ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kufikia viwango. Nina ombi moja kwako Mheshimiwa Naibu Waziri. Tukiangalia tangia mimi nilipoanza mchezo huu wa riadha, nimeona mara kadhaa vyama vinajitegemea kuandaa wachezaji wao, vyama mbalimbali ikiwepo chama cha riadha Tanzania. Lakini nimejaribu kufuatilia na kwa umakini mkubwa sana, nikaona vyama havina uwezo wa kuandaa wachezaji wao au watu wao kwa ajili ya kuwakilisha nchi vizuri. Lakini baadaye nikaja kupata historia, siku za nyuma ni kama kulikuwa na mkono wa serikali ulikuwa unasaidia kwenye vyama hivi. Lakini sasa sijajua baadaye ilitokea nini na sijajua kama ilikuwa ni hivyo au la. Kwa maana hiyo, kwa nafasi hii sasa niombe, kwa sababu wewe pia ni mbunge na wabunge mnatunga sheria, ningeomba kama ingewezekana uweze kupeleka pendekezo sheria hii kwamba serikali angalau inaweza kachagua wadau wachache.
Inapokaribia michezo fulani waweze kwa mfano hata kampuni fulani ipewe jukumu la kusimamia. Kwa mfano kampuni hii simamia mchezo wa riadha, kampuni hii simamia hiki, kampuni hii simamia hiki. Alafu wenyewe wataona watabalance vipi kwenye mambo ya kodi na nini. Lakini baada ya pale ndio watoe ripoti kwamba sisi tumesimamia labda mchezo wa riadha kwa muda wa miezi 6 kwa hakika na tumefanya 1 2 3. Kwa au sheria zile ziweze kudumu kwamba serikali sasa itakuwa inatenga fedha kiasi fulani kwa ajili ya kusimamia michezo ya riadha, michezo ya Tanzania ikiwemo michezo yote. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa nafasi hii na niwashukuru sana Watanzania na watu wote ambao wametuombea na kuwa pamoja na sisi, na niseme asanteni sana.
Asante sana, makofi hayatoshi. Alikuwa wa saba huyu dunia nzima, Wamarekani aliweka nyuma huko. Kazi ile ni pevu. Tumpige tena makofi Simbu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nazungumza maneno haya, basi Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania naye ajiandae kusema neno. Ukiangalia historia ya taifa letu tangu tupate uhuru mwaka 1980 mashindano ya Olimpiki yalifanyika nchini Urusi, Russia, wakati ule Moscow, katika mji wa Moscow alikuwepo mzee wetu Filbert Bayi na mzee wetu Suleiman Nyambui. Walikwenda kushiriki. Mzee Filbert Bayi alikimbia 3000 na alikimbia baada ya siku mbili akakimbia Nyambui. Mashindano ya Olimpiki wakaweza kupata medali wote. Tuwapigeni makofi wazee wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nazungumza haya ili Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania ajiandae kusema kwake kwa dakika 2. Hapa tukuja kufanya tathmini, tumekuja kuagana lakini pia kuwapokea wenzetu. Ukiangalia kwa haraka haraka hao majemadari wawili ambao nimewataja hapa, hizi mbio zao wamekimbia sio 21 wala sio kilomita 42. Kwa haraka haraka, Mheshimiwa Naibu Waziri, inaonyesha kwamba sisi Tanzania kumbe hizi mbio za kati tuko vizuri, ila sasa hivi tumebeza sana kwenye marathon ambazo inaonekana kihistoria hazija kutuletea medali ya aina yoyote. Iko haja sasa shirikisho la riadha kwa namna ya kipekee tuangalie hizi mbio hizi 3000, 5000 hizi tuziangalie sana. Inawezekana tunao watu tumewacha huko nyuma, lakini pia hizi 42 na 21 tusiache, lakini tuangalie historia inatuambia vipi. Si kama tuna mesa kwa sehemu zingine ambazo sio saizi yetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa masumbwi Tanzania tuko vizuri kwenye ngumi. Kwenye ngumi na mimi tukiweka nguvu kidogo tu pale tunachukua medali. Basi iko haja pia kuangalia upande wa ngumi ambako pia tuko vizuri. Tukaze kidogo pale tupate medali pia. Ninaamini KOC hilo kulifanyia kazi wanaweza, na hata serikali inaweza. Ninaomba tu niseme neno moja kwa dakika moja.